Vipi? Hapa tupo Bunju Complex na tumekuja kwa ajili ya ujio mahususi kuelekea katika wiki ya kimataifa, manake Simba tunafahamu yupo katika mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mbele yangu nipo na meneja afisa habari Ahmed Ally. Mambo vipi kamanda?
Maridadi sana, mambo anasemaje?
Kwema tu kabisa, uko sawa sawa?
Bwana Salea, jambo.
Jambo kabisa bwana, tumeupokea wito wenu na kubwa zaidi ni kuelekea katika kombe la shirikisho barani Afrika ambalo mnaenda kucheza na timu kubwa ASEC Mimosas. Ni timu ambayo yenye historia, imetoa wachezaji wengi sana wakina Didier Zokora, Emmanuel Eboué, Solomon Kalou na wote walicheza katika timu ya taifa. Mnaenda kucheza na klabu ambayo hii kidogo tuseme ina historia kubwa. Mmejipangaje?
Hizo klabu zenye historia kubwa sisi Simba ndio tunazipenda. Tunapenda kucheza na hao wakubwa, tuna enjoy kucheza nao, tunafurahi kucheza na wakubwa wenzetu. Ni aina ya mechi ambazo wana Simba tunatamani tucheze kila weekend. Yani leo tucheze na ASEC, kesho tucheze na Al Ahly, kesho kutwa Mazembe, kesho kutwa Casablanca. Tunapenda mechi hizo kwa sababu ili tujitangaze kimataifa na tuwaambie Afrika kwamba we are Simba Sports. Kwa hiyo ASEC Mimosas na ukubwa wao ndio kitu ambacho sisi tunakipenda. Ukifunga ASEC Mimosas, hata hawa wakina Kalu wanashtuka, hawa Simba ni watu gani? Hawa wakina Didier Zokora wanashtuka, hawa Simba ni watu gani? Tafsiri yake ni kwamba unaishtua dunia, unaishtua Afrika, na ndio aina ya mechi ambazo sisi tunazipenda. Kwa hiyo ukubwa wao ASEC Mimosas ndio unatuvutia, na tulivyoona tumepangwa na ASEC Mimosas tukasema asante Mungu, wanatusaidia hawa kutufikisha mjini.
Ndio. Kwa nini nimesema asante Mungu? Manake mmeona ni wepesi kwenu, lakini mara nyingi mkicheza katika dimba la uwanja wa Mkapa mmekuwa mnafanya vizuri sana. Pamekuwa tuseme machinchioni, wanakuwa watoki mtu. Mmejipangaje kuhakikisha mnaanza mahesabu yenu vizuri? Maana ulisema sasa hivi mnacheza kwa mfumo wa sayansi.
Yes, target yetu kwanza, mechi tatu hizi ambazo tunapiga back to back. Cheza na ASEC Mimosas, nacheza na US Gendarmerie nyumbani kwao Niger, nacheza na RS Berkane nyumbani kwao Morocco. Katika mechi hizi tatu ambazo zina alama 9, tunahitaji kupata alama 7. Kwa hiyo tutamuua yoyote popote ambapo atajichanganya, tukianza na ASEC Mimosas. Kwa nini tulisema asante Mungu kutuletea ASEC Mimosas? Kwa sababu ukimfunga mkubwa kuna watu wanashtuka, Afrika inashtuka, dunia inashtuka. Kwa hiyo tunapenda sisi kushtua watu, tunapenda kushtusha watu. Ndio maana tunasema tumeshukuru, tumefurahi. Yaani Simba kama tulimfunga Al Ahly, tulimfunga AS Vita Club, tulimfunga, hatuwezi kuhofia mtu mwingine yoyote Afrika hii. Tuko tayari na yoyote Afrika hii.
Hali ya timu kiujumla, hali ya kikosi, kwa namna ambavyo mmeiandaa timu yenu kuelekea katika mchezo huo ipoje mpaka sasa? Watu wangetamani labda kufahamu.
Tuko vizuri, tuko vizuri sana, yani kamili gado, yani tuko sawa sawa na Simba. Wachezaji wa Simba, hizi ndo aina ya mechi ambazo wanapenda kucheza na wameshacheza kwa muda wa miaka 4, misimu 4, wanajua raha yake, wanafahamu utamu wake, wanafahamu thamani yake. Haupati tabu kumwambia Jonas Mkude kwamba hii ni michuano ya kimataifa, cheza kimataifa. Haupati tabu kumwambia Kapombe hii ni michuano ya kimataifa, ringa kimataifa. Haupati tabu kumwambia Aishi Manula hii ni michuano ya kimataifa, fanya save za kimataifa. Haupati tabu kuzungumza na mtu kwa sababu wanaelewa thamani yake hii michezo. Meddie Kagere anafahamu ukimfunga ASEC Mimosas, ukifunga kwenye mechi ya shirikisho, CAF wanaandika jina lako kwenye vitabu vyao. Ni michezo ambayo wana Simba, mashabiki wa Simba wanaipenda kweli kweli, na tuko tayari kwa kweli. Niwaambie tu mashabiki wa Simba, kikosi chao kiko vizuri kweli kweli kuwakabili ASEC Mimosas na ushiriki wa jumla kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho msimu huu.
Target yenu ni ile ile nusu finali ama mnalitaka kabisa kombe?
Target ya Simba huwa ina develop kutoka msimu mmoja kwenda msimu mwingine. Msimu uliopita tulicheza robo finali ya ligi ya mabingwa Afrika. Msimu huu tunahitaji kutoka kwenye robo finali. Kwa hiyo ikiwa nusu finali alhamdulillah, ikiwa finali alhamdulillah, ikiwa kuchukua kombe lenyewe ni alhamdulillah. Lakini our target ni kudevelop kutoka pale ambapo tuliishia msimu uliopita kwenda msimu mpya.
Sema na mashabiki ambao wanakutizama sasa hivi pale, kwa manake huu mchezo umeruhusiwa mashabiki kadhaa kwanza, lakini pia uwakumbushe kwa maana zile vitu muhimu vya kuzingatia katika mchezo huo.
Yes, cha muhimu zaidi kuliko vyote ni kununua tiketi yako mapema, shabiki wa Simba. Kwa kutambua thamani yako, tumeamua kufungua vituo mapema. Tunauza tiketi kutoka vituo mbalimbali Dar es Salaam, lakini kwa wale wa mikoani online tiketi zinapatikana pasina shida yoyote. Kwa hiyo jukumu lako la msingi ni kununua tiketi. Tunawahitaji wana Simba 35,000 kunako dimba la Benjamin Mkapa, na inawezekana. Mwana Simba hafundishwi kuishangilia timu yake, hafundishwi utamu wa michuano ya kimataifa, wao wenyewe wanaelewa. Kwa hiyo tukutane kwa Mkapa. Lakini muhimu zaidi ni kwamba tunapaswa kufuata yale masharti ya COVID. Tukitimiza kama ambavyo tumetimiza huko nyuma, tafsiri yake ni kwamba tunafungua wigo sasa wa kuongezewa idadi ya mashabiki. Iko siku tutapewa full capacity. Kwa hiyo tunawaambia mashabiki wa Simba kwamba siku zimebaki chache. Leo ni Jumanne, tununue tiketi mapema, tusisubiri msongamano, tununue tiketi mapema, tukutane kwa Benjamin Mkapa. Na unapokuja uwanjani, muhimu zaidi shabiki wa Simba, vaa jezi yako bwana. Tuna jezi nzuri, jezi za kupendeza. Tuna jezi za Simba unaweza ukavaa, yani ukavaa ukapendeza na ikawa fresh. Kwa hiyo vaa jezi yako itapendeza at that particular day. Benjamin Mkapa inakuwa ni red and white, inakuwa ni siku yetu hiyo siku.
Shukrani sana.
Asante.
Kila la heri katika shughuli yenu ya kumnema mwali.
Asante.